Oya ni aje, on to the next one. Basi tunakutana tena hapa kwenye Aggrey Media kuweza kujuzana taarifa kemkem za ajili ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Bwana mpo salama kabisa, lakini maana masika ndo yanaishia ishia hivi. Kama upo karibu na mvua basi jitahidi kujitenga kwelikweli, kwa sababu hali ya mvua sasa si haba, ni hali ngumu kwelikweli kwa wananchi wa pande zote za hapa nchini kwetu. Bwana, kwenye upande wa entertainment, leo hii basi nakutana na story kubwa inamhusu bidada aliyefanya vyema katika miaka kadhaa hivi 2003, 2004 hadi 2010. Hapa namzungumzia Ray C. Ray C bwana ametusanua kitu kimoja bwana, akamwambia bwana unajua unataka kujua ametusanua nini basi basi wewe subscribe hapo, like na comment YouTube yako pendwa Aggrey Media ili uweze kujua kile kitu ambacho Ray C ameweza kukisema. Mimi nitarudi hapa kuweza kukujuza kile kitu mbivu na mbichi ambacho Ray C ameweza kutuzungumza sisi, kutupa habari kuhusiana na kile ambacho kinajiri. Bana, Ray C bana alikuwa anafanya vizuri sana kwenye tasnia ya Bongo Flava hapo nyuma, lakini ameweza kupumzika kidogo kutokana na zile changamoto ameweza kukutana nazo. Kumbuka pia bana, huyu tatizo ambalo limempelekea aweze kuachana muziki ni swala zima la kutumia mihadarati. Alienda soba bana, lakini saizi ipo poa, anakula zake tu bata katika nchi za watu huko. Ufaransa ndo kama amekuwa kama nyumbani vile, au ndo amehamia nini, mbona hatujuzani? Lakini leo hii bwana, kwenye Insta story yake ni wakati napita pita zangu nikakutana na story moja ambayo anakuambia Tanzania ndio nchi pekee ambayo watu wanapenda kukatisha tamaa sababu wanataka uwe kama wao. Wakiona tu umeanza kuamka wanataka uendelee kulala, maana wanaogopa ukiamka unaweza piga hatua ukawacha nyuma, so wanataka muwe level moja. Hii ipoje basi? Mimi bwana, mimi sijui bwana kama kuna Watanzania wanafanya kitu kama hichi, wanasubiri wewe udondoke ndivyo ambavyo wapate kitu cha kuongea. Basi Ray C bwana ameweza kutujuza kitu kama hicho. Bwana, wanangu mnazingua basi. Kama nataka hadi watu wadondoke ndio hivyo ambavyo mnafurahi, sio kweli bwana. Kina namna fulani bwana mnazingua. Tupeane fursa hizo, tusinyimane. Bwana Ray C bwana, kupitia Insta story toka jana hadi leo, kuna vitu fulani anakuja anatujuza, ila namna fulani kama anatafuta gia hivi ya kuweza kurudi kimuziki. Lakini juzi bwana ameweza kuja na issue moja hivi ambayo nilitaka nipite nayo, lakini mambo bwana yalikuwa magumu kweli kweli kupita nayo kwa sababu mitandao bwana, mitandao kuna wakati inakuwa mibaya kweli kweli. Kwa hiyo kuna story moja alisema kwamba wasanii wa Bongo Flava wa zamani warudi bwana, tasnia yao, nafasi yao, balance yao bado ipo, kwa sababu wasanii wa sasa hawana idea nzuri ya kuweza kuimba muziki, wanaangalia tu pesa. Lakini sisi bwana tuna nafasi kubwa sana ya kuweza kurudisha thamani yetu kwa mashabiki wetu, kwa sababu hawa sasa hawafanyi kazi kama sisi tulivyokuwa tunafanya. Kwa hiyo Ray C bwana, jana na juzi amekuwa kitrendi bwana kutokana na zile kauli ambazo anazitaja katika mitandao ya kijamii, hususan kwenye ule mtandao maarufu unaitwa Instagram, ambapo Ray C bwana ameweza kutujuza zaidi kuhusiana na yale ambayo yeye anayaona katika hivi sasa. Kwa hiyo kwa issue kwa Ray C bwana, sisi tuweke pembeni bwana, kwa sababu Ray C bwana shaka muda mrefu sana kutokuimba, lakini bwana hivi sasa anakuja na gia nyingine, yeye anatupa madongo tu wapi wapi, hata tuelewe yanayotokea ni wapi. Basi wewe kwanza wewe subscribe, like na comment tu kwa kupendwa, ili uweze kupata habari ambayo inakuja hapa kuanzia muda wote saa yote, ili kuweza kujuzana kile ambacho kinajiri katika ukanda mzima wa kiburudani, michezo, bila kusahau pande zima za siasa. Basi hapa tunaruka nayo moja kwa moja kama kodi namba moja ya vijana. Aggrey Media ndio media yako pendwa kabisa, hamna media nyingine ambayo inakupa habari nzuri na za uhakika kama Aggrey Media.